Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi wa umma mtukufu wa darja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, sina mengi ya kuzungumza isipokuwa ni kutoa shukrani pamoja na ndugu zangu ambao wapo pale kama mimi mwakilishi wao, kiongozi wao, kakaao. Ningependa kutoa shukrani kwani jambo hili mlilolifanya ni jambo kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Japo kwa macho ya kawaida, macho ya kibinadamu limekuwa likionekana ni jambo dogo, ila jambo hili ni jambo kubwa, kwani Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, ma salakakum fi sakar qalu lam nakum minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin. Ni mambo gani ambayo yatawaingiza watu wengi sana motoni? Tusema sisi tulikuwa miongoni tuliokuwa tuswali na tulikuwa miongoni mwa wale ambao hawahimizi kulisha maskini. Kwa hiyo katika jambo hili Allahu Subhanahu wa Ta'ala amekufanyeni nyinyi kuwa mawakili na mmeona ni muhimu kututembelea na kutujulia hali na kutoa katika vile ambavyo Mwenyezi Mungu amewaruzuku. Kwa haya Allahu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwajalia muweze kufika mbali katika mpira katika nchi hii. Pia vile vile Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an akisema, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, enyi mlioamini yasikusaulisheni mali zenu wala watoto wenu kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani wafanyayo hayo hao ndio wenye kupata hasara. Wale ambao mali zao na watoto wao zikawafanya ndikawa ndio chanzo cha kumsahau Mwenyezi Mungu, kuwakumbuka watoto kama hawa, kutukumbuka watu kama sisi wenye hali kama hii, ikawa ndio chanzo wakajiona kupitia mali zao, kupitia fedha zao. Kwa hiyo tunanilie tukumbuke sana mambo haya, mashala kama haya ya kutembelea watoto, na si hapa tu, hivyo vituo sehemu nyingine tunaweza tukaenda kutembelea wajane, watu ambao hawajiwezi, kuwasaidia, tutapata malipo makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana amedhihirisha kwa vitendo, kwa hiyo anaitwa Ibrahim, Sheikh Ibrahim. Sisi Yanga tunaye Ibrahim Muhammad, amna shekhe. Tunaye Ibrahim Marwa, amna shekhe. Wote hao ni wakurugenzi, lakini ushekhe tumeupata kwa Ibrahim aliyesimama hapa. Asante sana Ibrahim bwana. Nimefurahi umegusa aya ninazozipenda. Nilikuwa namwangalia president, maana tulikuwa tunafanya darasa kidogo katikati hapa, nimwangalia amekariri na yeye. Lakini yuko vizuri sasa hivi. Amekariri. Basi Bi Aisha, kwa ruksa yako naomba twende nje hapa kwa ajili ya President wa Young Africa.